Ombeni sana, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Tuna rais anaitwa Samia Suluhu Hassan. Mimi ni sehemu ya vijana waliotunzwa na kusomeshwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Tuna wajibu wa kumlinda, kumheshimu, kumpigia debe, kumpenda na kumuimba kila sehemu. Rais Samia anawapenda, anawapenda na anafikisha salamu zake kwenu. Yuko na nyinyi na mtakuja kuona mabadiliko kadiri siku zinavyozidi kwenda. Na tunamsupport rais wetu Samia Suluhu Hassan. Naomba na nyinyi Wajita wenzangu, Wakerewe wenzangu, Wakara wenzangu, Wanyakyusa wenzangu na makabila yote ya Tanzania, tumsupport rais wetu, anafanya mambo mazuri. Na haya sio ya kuonea aibu, tunayasema hadharani.
Asante sana Mheshimiwa Christian Musiba, na tunakushukuru sana. Lakini pia tunaomba tu tuambieni ya kwamba Samia Festival hii tumeianzia mbali sana. Tumeianzia mbali, ninapozungumza tulikuwa kule ambako nazungumzia kijiji cha Nyarugoma, Nyarugoma Palace. Tumeanzia kule Samia Festival kuhakikisha kwamba wakazi wote wa maeneo yote ya Mwibara wote mnapata burudani. Lakini yote haya tunayasema kwa sababu moja. Tunataka tu kuambia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye aliyesababisha kuwepo hapa Malingo. Ndiye yeye aliyefanya Malingo awe hapa leo Kibara. Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo ameongea, tukitoka hapa tunaenda Bunda, tukitoka Bunda tunaenda Mwanza na sehemu zingine. Lakini Harmonize naye pia tutakuwa naye. Watu wa Kibara niwahakikishie kama alivyowaambia Musiba kwamba lazima atakuja. Kwa hiyo jamani, tuendeleeni kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo anayafanya. Mengi ambayo ameyafanya tumeyaona. Anayebisha basi tukwambie tu kwamba labda ana jambo lake. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan Dokta, mengi ameyaona na ameona kwamba wakazi wa Kibara na bado mengine yanakuja. Hospitali tumeziona, barabara zinaonekana, zahanati zipo na vingine kadhalika na kadhalika, najua mnavifahamu. Nani kama Samia jamani? Si mitano tena kwake? Mitano tena kwake? Jamani, naomba mikono hapa kwa Samia Suluhu Hassan. Naomba mikono. Usiyepunga basi nikwambie wewe ni mchawi kwake. Usiyepunga mikono wewe ni mchawi kwa Samia Suluhu Hassan. Sasa punga mikono kwa Samia Suluhu Hassan. Mitano tena kwake, naomba mitano hapa mikono. Safi kabisa. Mheshimiwa Christian Musiba.
Malingo anatuheshimisha Wajita, Wakerewe na Wakara na Wasukuma na Wanyakyusa na Wapemba. Malingo ni mwenzetu. Kwa hiyo ni sikukuu ya Christmas. Tumeona tuwaletee Malingo hapa senta kwa sababu Kibara ndio mji wenyewe huu. Kibara ndio makao makuu hapa. Kila kitu kiko hapa.
Sasa naomba nimpandishe msanii wetu ambao tunamsubiri kwa hamu, na hapa namzungumzia Malingo Imbwa, mzee wa Ndolela, kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kibara, yupo kwa ajili ya kuwapa burudani. Na atakapofika hapa jamani, shangwe naomba ziwe nyingi sana. Na ajaja mwenyewe amekuja pamoja na mke wake. Mzee wa Ndolela, Malingo Imbwa, Malingo Imbwa, karibu kwa stage baba. Piga kwa Malingo.
Cyprian Musiba alivyoamua kunileta Mwibara Bunda, tukiwa tumeanzia Mgara na leo tupo tukiwa tumeanzia Mgara Iramba na leo tupo Kibara madukani, kesho tuko Bunda. Wimbo unakuja kama ifuatavyo. Hii ndio inaitwa live bwana. Yaoe musiba, wa yaoe musiba, nusigo waza musiba, nawe wandeta chibaranwe. Yaoe musiba, yaoe musiba, nusigo waza musiba, nawe wandeta chibaranwe. Ukareme wanyu, o utemba neborego. Wa yaoe musiba, yaoe musiba, nusigo waza musiba, nawe wandeta kibaranwe. Wa yaoe musiba, yaoe musiba, nusigo waza musiba, nawe wandeta kibaranwe.
Julius Kambarage, Mwalimu Nyerere na Abedi Amani Karume ndio walioitengeneza amani baada ya kuchanganya ule mchanga, kama mnasoma historia.